Hello, good morning. How are you? How are you? Najua ni asubuhi na ni asubuhi njema, tunamshukuru Mungu. Na mi najua mko wazima moyo na wazima wa mwili. Good morning. Hapa kwetu ni saa 4 na 35 in the morning. It is Saturday. So guys, yeah, leo niko haso ya mchana. Yeah, so guys, sijui kama ni nani amenotice huyu officer Bonoko huyu anajiita Kibeti rabrabra, you know, that is not an officer, he's a mafia actually. And sijui kama mlinotice alianza kutense wakati sasa Ndolo na DCI Fred na Senior David wakati waliwadia pale kwa police station yao. Sijui kama nyinyi mlinotice alianza kutense na alikuwa na ile tensing, yani mpaka unaangalia hivi mpaka unasema Mungu anafanya mambo. Na ile kitu imefanya nitoe hii video ni kusema kwamba juu kuna comment niliona za watu wengine wakisema ile madhabahu ambayo ilifanyiwa ile nini haikufanya kazi. But I want to assure you that dhabihu, ukishapanda dhabihu ama hiyo tuseme hiyo dhabihu hiyo, kufunja hiyo dhabihu, unajua ni kitu very strong. Kuna watu wana deal na a lot of nini mapepo, na mi kitu naweza waambia hiyo dhabihu imefanya kazi. Kama mli notice vizuri sana, huyu ofisa anaitwa nani, huyu Bonoko huyu, hata si huyu, si hata si ofisa, ni Bonoko kabisa. Alianza kutense somehow and ndio nikaanza kuona Mungu anafanya kazi na hiyo dhabihu imefanya kazi by the way, and we thank God for that. And again also huyu ambaye anaitwa, sijui alikuwa anaitwa ofisa nani, walisema anaitwa Officer Kiplangat. Kuna kitu nimenote wakati nimewatch video ya saa 3:30, and I am like that is not a Kalenjin man. Nimejaribu kusikiza ile accent yake, accent yake ina sound kama Mjaka. Yes, huyo ni Mjaruo. He is not somewhere close to Kalenjin. Manake sisemi kwamba ati nini na nini, mimi nimesaliwa na Wakalenjin wengi, na wacha niseme mimi kwetu ni Rift Valley, and that is where I was born and raised. And I told you guys I don't know where is Kikuyu, I don't know where is Meru, I don't know where is Embu ama wherever. Mimi ni mtu ni wa Rift Valley. That's where I was born and raised. So sasa hizo ukiniambia sijui nini na nini. So when I tried to listen kwa huyu OCS ambaye sijui anajiita Kiplangat, ana sound by the way ni kama brother ya Kibe, ama hiyo Kibet. Ana sound kama brother ya Kibet, na pia hata kufanana kwao wanakaa kufanana by the way, na ile sound yao ama ile pronunciation wanakaa ni Wajaruo. Sijui kama nyinyi mumenotice hivyo, manake Wakalenjin nimekaa na wao sana, and kuna vile yani pronunciation hata wakisoma kuna vile utasikia Mkalenjin akiongea English yake utasikia that is a Kalenjin, you know. Utasikia tu akisema nani alikutuma hapa, nani alikutuma hapa, nani alikuambia usifanye hivi, eh? Na wewe ni nini una kiburi? Una kiburi mingi sana, eh? Una kiburi mingi sana, lakini wewe tutakuonyesha, utajua mimi ndio kusema na kumaliza, eh? Lakini huyu ile English yake ni ya Mjaruo. Forgive me if I said it because hapa hivi ni majina wamejiita Sakina Kiplangat na Kibet. Hata huyu kijana huyu Bonoko huyu gaidi mwenzake huyu Kibet huyu pia si Mkalenjin. Hata accent yake by the way doesn't sound like a Kalenjin. No, it doesn't. And these people look like brothers, and that is why now they are having this power actually to manipulate people and to do as they say, to do as his OCS is say, just to show other people that they have the power. But for me, I think DCI Fred, I think you are so composed, na hiyo naye ni kitu mzuri sana, kwa sababu hawa watu Kuna yule mtu nilimuona pale mwisho wakati mliingia, alikuwa ako mnono hivi na alikuwa anawapiga picha jana, I think so. And kuna kitu mliuliza na yule ni nani? Huyu Kibeti. Kibeti akasema ako na biashara, ako na business na OCS. And that also worried me, and not worried me, only worried me. I started thinking, which kind of business did he have, is he having with the OCS? Na alikuwa amekaa pale mwisho ni kama kuna kitu ambaye anategea tegea around there. And unajua mimi ninatakaga kuobserve so many things and very carefully. Kwa sababu, you know, when we analyzing, there are so many things that we should actually see, you know, edge to edge. Kwa sababu yule naye aliniworry sana. I think OCS ako pale hivyo, huyu anakaa ni kama wale wanauza watoto wa polini huko, ama mtu ambaye anatekeleza, yani, biashara mbaya katika kituo chake. Na anatumia hicho kituo chake manake ako na nguvu, kwa sababu ako ni OCS, ndio aweze, yani, kuhangaisha watu kwa njia yake ambayo anayotaka. Juu yule mtu ukimwangalia na yeye anakaa muuaji. Yule mtu alikuwa mnono mnono pale hivyo, kama nyinyi mlinotice na mlimuona, and I am so worried about everything. And one thing I'm also very happy, manake DCI Fred na Senior David na Ndoro, they went there unnoticed and uninvited. Because if they were invited, I am very sure this OCS, because he's a gone, angekuwa amedeploy, yani ameleta watu wengi pale hivyo, yani ndio wakuje ndio wafanye maovu pale kwa DCI Fred. So ndio maana ninawaambia hii madhabihu inafanya kazi, na hii dhabihu ndio inaongea sasa hivi. Na ndio unaona walienda pale bila kuannounce, na vile wamefika pale hivyo ndio unaona hakuna na wale watu wengi ambao wangemwafanyia madhara. Na ndio unaona haka kamtu kanaitwa Kibet, ni kamtu kanakaa tu kashetani na nini na nini, lakini niliona kiburi imeshuka. Sijui kama nyinyi mliona hivyo. And actually what we have to continue to do is to pray for them na tusidharau inaitwa madhabahu, no, dhabihu ambayo ilipandwa. Maanake me, I know and I'm very sure itawapigania. And as I told you guys, hii dhabihu inaweza hata mpigania hata DCI Frederick, mupate hata amepandishwa cheo. What do I mean? Ule mtu anaweza kuwa anakatalia kwa ile kiti. Ikiwa Mungu alitumia hii njia ya all these fracas, ndio akuje ainue DCI Frederick, amweke pale akuwe OCS. We never know. Unajua, every dream is valid. Na kupata promotion pia kunatokana na Mungu na kunatokana na nini, na heshima ambayo umejiheshimu, na pia kunatokana na uaminifu wako katika ofisi yako. So hapa huyu OCS, I don't know what kind of video tutaona baadaye hiyo ya saa 6:30, but mimi ninaona hapa hivi, huyu OCS haja yake, ile oda yake alikuwa anatumana ni atumane DCI Frederick auliwe, kwa sababu wanaona the star which is in him. You know, they can see the star that is in him, and they want to finish him before his star shine. But for me, I know he shall not die before his time. God is going to fight for him. And huyu mtu, unajua kitu pia ambayo unapangia mtu, hiyo kitu kitakufanyikia kabla kimfanyikie ule mtu. Unaona? So zile mambo huyu amekuwa akifanya, nakwambia zitamfanyikia, ama ile mambo anampangia huyu DCI itamfanyikia yeye kabla amfanyikie huyu. Na mi najua kila kitu watakuwa washindi. DCI atakuwa mshindi, Senior David atakuwa mshindi. There is nothing wrong that is going to happen. Kila kitu it is going to come together. Na ni magaidi sasa hivi wanaenda kuisha kwa jina la Yesu. Magaidi wanaenda kuisha, hawatabaki tena, wataenda kuisha na waishe kabisa. So for me, I will tell you, Senior David, our tireless General DCI Fred, and Ndolo, One Man Army, Kemonda, Kiti cha Mfalme, our own president. Tunaomba tu yani mutulie, muone vile Mungu atawapigania vita. I'm a woman of faith.
And of course I said always that I am a spiritual woman, which I know God is for us all.